Wa man walah, amma ba'd. Tuko katika maudhui yetu ya babu ikhbari nabii sallallahu alaihi wasallam bil mughayabati min al mu'jizati al muhammadiyya, baadhi ya utoaji wa habari wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mambo ya ghaibu, na haya ni katika miujiza ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakati mmoja hadithi iliyokuja katika Sahihi Bukhari ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliswali salatul fajr. Alipokwisha kuswali salatul fajr, aliwatolea mawaidha masahaba zake, akawatolea mawaidha mpaka ikafika dhuhuri, ukaadhiniwa, ukaswaliwa. Akaswali baada ya swala dhuhuri, Mtume akainuka tena akatoa mawaidha, akatoa mawaidha Mtume mpaka salatul asr, ikaadhiniwa alasiri, ikaswaliwa. Baada ya salatul asr Mtume akainuka tena akatoa mawaidha, akatoa tena mawaidha mpaka salatul maghrib, ukaswaliwa maghrib. Kipande hicho masaa 12 Mtume sallallahu alaihi wasallam, masahaba wasema akhbarana bima kana wa ma yakunu wa ma huwa kainun ila yaum alqiyama, hafidhahu man hafidha wa nasiyahu man nasiya. Mtume alieleza mambo yaliyopita ya ghaibu ambapo kwamba yeye hakuwepo, lakini ameyaeleza. Kuna mambo yaliyopita Mtume hakuwapo kamwe, ameeleza. Na Mtume akaeleza mambo ambapo kwamba yatakaokuja kutakuwa hivi na hivi na hivi na hivi, na kuna mambo atakayokuja mpaka siku ya kiyama kutakuwa nini. Kwa hivyo ulimwengu mzima kabla kuumbwa mpaka kuumbwa mpaka kumalizika ulimwengu mpaka wa peponi ende peponi mpaka wa motoni ende motoni, Mtume sallallahu alaihi wasallam ameeleza maneno yote hayo kwa masaa 12. Ni ilmu kiasi gani? Ni nguvu ya kuzungumza kiasi gani? Ni sauti kubwa ametumia kiasi gani Mtume sallallahu alaihi wasallam? Sauti kubwa akazungumza na wao masaa 12. Sasa masaa 12 azungumze ili mwanachuoni gani atazungumza ulimwengu mzima kutoka mwanzo mpaka mwisho, mpaka peponi na peponi na motoni ni wa motoni. Hili linatosha kwa daraja Mtume sallallahu alaihi wasallam yake peke yake ni mwingine. Hakuwa mtume yoyote kueleza mambo haya isipokuwa ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika mambo aliyoeleza Mtume ya mambo ya ghaibu ni mambo ya binti yake. Jana tulieleza binti ya Mtume Fatima binti Rasulillah, Fatima binti ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyu ni asgharu banati, ndio katika watoto wa Mtume wadogo ni yeye wa kike. Yeye ndio kwa mdogo wao. Na alikuwa ni mdogo hata wa wanaume, mpaka alipokuja Maria Mqibtia kumzaa Ibrahim ndio akawa mdogo wa Fatima. Na huyu ndio aloishi mpaka akamzika Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini wabakia wote Mtume yeye ndio amewazika. Na huyu ndio alikuwa akipendwa sana na Mtume katika banati wake. Na huyu ndio alikuwa akiitwa Ummu Abiha, ni mamake babake. Ukisikia mtu aitwa mamake babake, basi alikuwa ni Sayyidatina Fatima, sababu yeye alikuwa ni mtoto lakini ni mama wa babake. Alikuwa yeye akimlelea Mtume na akimsimamia Mtume sallallahu alaihi wasallam na akimwangalia hali ya Mtume. Sayyidatina Fatima ana matukufu mengi, ni kipande cha Mtume cha nyama. Ukimudhi Fatima, Mtume asema umemudhi yeye. Ukimkasirisha yeye, umemkasirisha Mtume. Ukimkasirisha Mtume wewe umemkasirisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alikuwa Sayyidatina Fatima mpaka mwendo wake akaenda kwa mwendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akizungumza huzungumza sauti yake ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maguu yake na maguu yake yafanana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akimuona Fatima, akijiliwa na Fatima, basi Mtume humsimamia Fatima. Sayyidatina Fatima naye akija Mtume yeye humsimamia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akienda mahali mwanzo atapita kwa Fatima, akirudi kutoka mahali kutoka sehemu yote ni kwenye vita, nyumba kwanza ataingia Sayyidatina Fatima. Mtume akisikia kuna ugomvi baina Fatima na Ali, na Sayyidina Ali mtu wa kwanza mwenye kuingilia vita kwa maslaha ni yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam na kusuluhisha. Namna ya Mtume alikuwa akimpenda Sayyidatina Fatima, alikuwa akimpenda mahaba yaliokuwa makubwa tena sana, mahaba yasiokuwa na kifani. Na Fatima naye alikuwa akimpenda sana babake, akijaribu kumtetea Mtume naye kutoka ni mdogo, Makuresha akimsumbua Mtume akimtilia uchafu, na yeye waswali akisujudu akimtilia matumbo ya ngamia. Sayyidatina Fatima akaenda kumsafisha babake na akiwatukana wale Makureshi naye mtoto mdogo. Sayyidatina Fatima alizaliwa na Makureshi walikuwa wajenga Al-Kaaba. Makureshi wajenga Al-Kaaba kabla Mtume hajapewa utume kwa miaka 5, ndio Sayyidatina Fatima amezaliwa. Na ni katika watoto wa Sayyidatina Khadija, na amepata bishara nyingi Sayyidatina Fatima. Katika miongoni mwa bishara zake, hadithi iliyopokewa na Imam Ahmad asema mama Hudhaifa bin Yamani asema mamangu aliniuliza mimi Hudhaifa, kutoka lini wewe Kwa muombe msamaha, mwambie kuombe msamaha kwa Mungu, umefanya dhambi kubwa. Uko Madina wewe kumwangalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Hudhaifa akasema nikaenda kwa Mtume nikaswali na yeye magharibi na isha. Mtume kutoka msikitini nikaketi na yeye. Alipotoka Mtume nikafuata. Nilipofuata Mtume akatokewa na kitu, sijui kitu gani. Nikamngojea Mtume mpaka kile kitu kilipoondoka, Mtume akasikia sauti yangu nafuata nyuma yake. Na Hudhaifa kama naam Rasulullah, una nini? Akasema mamangu amenitukana na amenilaumu kwa mimi naketi Madina na siji kukuangalia wewe Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hudhaifa ni kijana, sasa mtu mzima. Mwenyewe sema kwa miaka 10 hapo afike 15. Mtume akamwambia Mungu, ghafara Allahu laka wa liummika. Hajaambiwa maneno mengi, Mtume akamwambia ghafara Allahu laka wa liummika, Mungu akusamehe wewe na msamehe mamako. Akamwambia umeona kitu hapa ulipokuja? Akamwambia naam, nimeona kitu kimekuzukia Rasulullah, sikujua ni nini, mimi nikawapa nafasi. Akamwambia yule ni malaika katika malaika wa Mwenyezi Mungu kutoka mbinguni, hajashuka katika ardhi isipokuwa ni hivi sasa. Hivi ndio ameshuka usiku huu, na ameomba ruhusa kwa malaika wa Mwenyezi Mungu kuja kunisalimia mimi. Ameomba ruhusa kwa Mwenyezi Mungu kuja kunibashiria mimi kwa anna al-Hasana wal Husaina sayyida shababi ahli janna wa anna Fatimata sayyidatu nisa'i al-alamin. Kunipatia bishara mimi kwa Hasan na Husaini ndio mabwana wawili wa mabarobaro wa peponi, na kwa Fatimata sayyidatu nisa'i al-alamin ndio nana wa wanawake. Hiyo ndio kazi aliyokuja nayo huyu malaika. Sayyidina Fatima alipokufa Mtume akaonekana kuteka kabisa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa mgonjwa, na Sayyidina Fatima akawa mbele ya Mtume, na yeye wasikitika sana. Sayyidina Fatima kwa babake hali yake kwa wakati wa abata, babangu na dhiki, babangu na makero. Mtume akamwambia la karba ala abiki baada leo, babako hana tena dhiki baada ya leo. Mtume akamwambia Fatima njoo, akamketisha, akamwambia naye siri. Sayyidina Fatima akalia. Mtume akamwambia tena, akamwambia njoo kwa siri nyingine. Kama siri nyingine, Sayyidina Fatima akateka. Mpaka Sayyidina Aisha akasema nikashangaa mimi siri yenye kumsababisha mtu hapo kwa hapo dakika hizo hizo kuteka na kulia, kiteko na kilio kufuatana kwa dakika hizo hizo, nikashangaa sana. Nikamwambia Fatima, niambie babako akwambia nini? Kama siwezi kutoa siri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alipokufa akamuuliza akasema, Jibrili. Mtume amwambia Fatima kwa Jibrili akaniletea Qur'ani kila mwaka mara moja, lakini mwaka huu ameniletea mara mbili. Naona ajali yangu imekurubia. Wa innaki awwalu ahli baiti luhukan bi, na wewe ndio utakayekutana na mimi mwanzo ni wewe. Wa neema salafu ana laki, na mimi ndio nakutangulia, na mimi kitangulizi kizuri, naenda huko, wewe ukija nikupokee. Fabakaitu, nikalia sababu kwa mimi nitamfuata Mtume kwa haraka, nikalia kwa babangu waniacha wafa. Kisha Mtume akaniita tena akamwambia, la tardaina an takuni sayyidata nisai hadhihi umma, fadhahiktu. Akanambia, huridhii wewe ndio utakuwa nana la wanawake wa peponi. Kwa hivyo maneno mawili haya ndio moja likaniliza na kwa Mtume waniaga iwenda, na Mtume likanifurahisha kwa bishara mimi ni katika manana wa wanawake wa peponi. Sasa nimeshangaa kwa hali namna hiyo. Sasa ajabu ni ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kumzungumzia Sayyidatina Fatima atakuwa yeye ni mtu wa kwanza wa kukutana na Mtume katika watu wake, kumwambia innaki awwalu ahli baiti luhukan bi, wewe ndio mtu wa kwanza utakayekutana na mimi. Mtume kujua baada ya kuondoka yeye duniani katika jamaa zake Mtume sallallahu alaihi wasallam atakayekufuatilizia yeye ni Fatima. Kuna wengi, kuna Ali jamaa yake Mtume, kuna Abbas na Abdul Muttalib jamaa yake Mtume, lakini Mtume akamwambia wewe Fatima ndio utakuja haraka, safari yako, visa yako iko tayari kufuata. Haya ni katika mambo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuzungumza mambo ya ghaibu. Fatima akaridhia na Mtume akafa Jumatatu tarehe 12 mfungo 6 mwaka wa 11 Hijri. Ikifika Ramadhani Jumanne tarehe 3 ya Ramadhani mwezi wa 11, Sayyidina Fatima naye amekufa mwaka huo huo. Tofauti ya Mtume na Sayyidina Fatima ni miezi 6 kupungua tu, takriban wanasema ni miezi 6, lakini haikufika hata kamili, imepungua siku kadhaa, kama siku 10 hivi zimepungua.
Ukihesabu wewe mwenyewe tarehe 12 ya Rabiul Awwal, tarehe 12 ya mfungo 6 mpaka tarehe 3 ya Ramadhani, miezi 6 ifiki. Lakini takriban waambiwa baina Mtume na Sayyidina Fatima kufa ni muda wa miezi 6 peke yake, haizidi. Hili ni katika bishara ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumweleza Sayyidina Fatima atakufa haraka, na likaangukia neno la Mtume pale pale aliposema. Na Sayyidina Fatima alipokufa Mtume alisikitika sana na alilia sana, na kama tulivyosema alitoka na mashairi mpaka kabla ya Sayyidina Bilal akaambia tabat anfusukum an tahdu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam turaba, nyinyi mwajidai mwampenda Mtume sana, roho zenu mliweza vipi kumtupa Mtume mkamtia kaburini, mkamtia ndani ya shimo, mkamfunika na mtanga? Sayyidina Bilal hakujibu chochote. Sasa Fatima aliswaliwa na Sayyidina Ali, ndio alimswalia, na alishuka kaburini Sayyidina Ali na Fadhl ibn Abbas, na alikuwa na watoto Hasan na Hussein na Muhsin wanaume, lakini Muhsin alikufa ni mdogo, kama Hasan na Hussein ndio walikuwa maarufu, na alikuwa na Umm Kulthum na Zainab na Ruqayya, na Ruqayya pia naye alikufa ni mdogo, na Umm Kulthum ndio aliolewa na Sayyidina Umar ibn Khattab, ili kusema ataka awe yeye katika ameoa kwa mtume wa shemeji ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, apate ukwe wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu asema msikia Mtume akisema kullu sababin wa nasabin yanqati'u yawm al-qiyama illa ma kana min sababin wa nasabi, kila nasaba na kila ukwe utakatika siku ya Kiyama, isipokuwa ukwe wa Mtume na nasaba ya Mtume siku ya Kiyama haukatiki. Sababu aya sema fa idha nufikha fi suri fala ansaba bainahum yawma idhin wala yatasaalu. Lakini aya hii ni am, imehusishwa na hadithi hii. Nasaba zote zitakatika isipokuwa nasaba ya Mtume. Ukwe wote utakatika isipokuwa ukwe wa Mtume. Ndio maana sana Umar kwenda kumuoa Ummu Kulthum. Na Zainab ajulikana kwa kuwa shahida tu Karbala au turba tu Karbala, katika vita vya Karbala za kuuawa Sayyidina Hussein, yeye ameteza dori kubwa sana. Huyu ndio Sayyidina Fatima, na hii ni bishara aliyopewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tukasema tutamweleza mwingine katika wake za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume asema yule ambaye kwa mkono wake asraukunna bilurukan atwalukunna yadan, yule atakayekutana mimi na haraka katika wake zangu. Ili neno limekuja kwa wake za Mtume, asraukunna, aliokuwa haraka zaidi katika nyinyi wake zangu, atakayekutana mimi kwa haraka, atwalukunna yadan, ni aliokuwa na mrefu na mkono mrefu zaidi. Mtume asema katika wake zake wataka kumfuata Mtume haraka, atakayekufa haraka katika wake za Mtume ni yule mwenye mkono mrefu. Ikawa wake za Mtume kunyoshana mikono akipima, mkono wangu mrefu, mimi kushinda, wako ni mfupi. Angalia haya ni mahaba kupenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kila mtu ataka afe haraka kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini hakuweza kujua ni nani mpaka Mtume kufa. Muda wa mwaka 20 wa Hijra alifuatwa na mke wa kwanza Mtume. Mtume kufa alikuwa mwaka 11, alipofika baada ya miaka 9 mwaka wa 20 alifuatwa na Zainab bintu Jahsh. Zainab bintu Jahsh, huyu mamake akiitwa Umayma bintu Abdul Muttalib. Huyu ni mamake ni Umayma binti Abdul Muttalib, ni mtoto wa shangazi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sababu Umayma na Abdullah walikuwa ni ndugu. Na huyu habari zake ni ndefu. Habari zake aliolewa na Zaid bin Haritha, na Mtume ndio alipeleka posa, na Zainab alipopeleka posa akamkataa Zaid, akasema huyu ni mtumwa wa kuuzwa sokoni, ya Rasulullah anamletea mimi anioe, kwani mimi sina khiari? Mimi ni mwanamke mtukufu, mimi mwanamke mwenye nasaba, mimi ni Mkureshi. Zaid huyo umepewa pesa na Khadija alikuwa ni mtumwa huyo ameuzwa sokoni, leo unataka kuniozesha mimi? Zainab akasita na akakataa. Siwezi kutoshwa mimi na khiari kumtaka yule na mtaka mimi mwenyewe. Na ndugu yake Abdullah ibn Jahsh pia naye akapinga. Mpaka ikaja aya katika Qur'an, ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahum khiyaratu min amrihim. Haikuwa kwa muumini wa kiume wala kike, Mungu na mtume akipitisha jambo lazima wakubali. Madamu mtume ataka Zainab aolewe na Zaid ibn Haritha, lazima ipite tu hilo, ikiwa ni mtumwa, ikiwa huuzwa, ikiwa kama bidhaa inauzwa sokoni, lakini madamu ni amri ya Mungu na mtume, hakuna hiari tena. Akabidi waridhike. Zainab bintu Jahsh akaridhika na ndugu yake Abdullah ibn Jahsh wakaridhika, ndiyo Zaid Lakini alipomuoa, kwa vile kulikuwa hakuna mahaba, hakuna masikizano, ndoa haikudumu. Zaid afikiria kumwata, lakini ogopa kuja kwa mtume, mshakia mtume, ya Rasulullah, Zainab alisumbua, Zainab hivi. Mtume amsika alaika zawjaka wattaqillah, kaa na mke wako, subiri, wanawake ndio walivyo. Ogopa Mungu kwa wanawake, ogopa Mungu kwa wanawake, basi wastahimilie. Msikamake ogopa Mwenyezi Mungu kwa wanawake, wastahimilie wanawake. Wattaqillah watufi fi nafsika ma Allahu mubdihi. Na Mungu mwambia Zaidi atamwata, na wewe mtume utamuoa. Mungu akashamwambia mtume Zaidi atamwata, na wewe ndio utakaye kumuoa. Ikabidi Zaidi akamwata. Alipomwata Mwenyezi Mungu akafungia nikaha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nikaha ile kufanya msikiti wa Riyadh, wala nikaha ile kufanya msikiti wa Raudha, nikaha ile kufungwa mbinguni. Falamma qada Zaid minha wataran zawajnakaha. Zaid alikuwa hana haja tena na Zainab, ameachana naye wala hamtaki tena. Mwenyezi Mungu amwambia nini Mtume? Zawajnakaha, tulikuozesha wewe huyo Zainab. Ndio Mtume hakuhitajia wali wala kuozeshwa wala nini, aliozeshwa na Bwana Mungu tu moja kwa moja. Ndio Zainab binti Jahsh alikuwa akijifahiri kwa wanawake akiwaambia, zawajakunna ahalikunna wa zawajani Allahu min fawqi sab'i samawati. Nyinyi aliozesha mababa zenu bwana. Wewe babako amekuozesha wewe, Aisha amewezeshwa na Abubakar, wewe Hafsa umewezeshwa na Umar, wewe Sauda umewezeshwa na Sama, wewe umewezeshwa na fulani, mimi nimewezeshwa na Bwana Mungu mwenyewe bwana kutoka mbinguni. Mtashinda wapi? Mimi ndoa yangu imepita mbinguni bwana. Akawa ni fakiri. Na Zainab binti Jahsh alikuwa ni mwanamke mzuri mwenye nasaba, na alipoolewa na Mtume alikuwa na miaka 35. Umri wake kwa miaka 35 alipoolewa na Mtume sallallahu alayhi wasallam, ndio alikuwa na umri wake. Na kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam kumwambia asra'una bilukan atwalukunna yadan? Kwa neno hili limwambukia Zainab binti Jahsh, alikuwa na haraka zaidi kukutana na mimi ni yule mwenye mkono mrefu katika nyinyi. Na hii ni kwa za Mtume wote watakwenda peponi kwa mujibu wa hadithi hii ya atakutana na Mtume, atakayekutana na mimi na Mtume haraka. Ni hivyo mtakutana na mimi, lakini haraka ni huyu, maanake hawa watu wa Mtume wote waenda peponi. Maanake alikuwa Zainab binti Jahsh alikuwa ni karimu, alikuwa akifanya kazi mwenyewe, akifanya kazi pia anachokipata chote kutoa sadaka, peleka maskini, peleka sufa, peleka wapi. Alikuwa akiunga jamaa zake, akasaidia watu wake. Ndio ile mkono mrefu, ndio atasema kwa fulani mkono wake ni mrefu, maanake kwa watoa sana, ni fungu la kutoa, ni kinaya kwa nifaq. Kama unakwambia fulani mkono wake ni mfupi, yadu fulani kasir au aqsar yada fulani, mkono wake ni mfupi sana, maanake mkono wake ni mgumu, hatoi. Kwa hivyo kuonekana huyu ndio mwenye kutoa sadaka nyingi na huyu ndio mwenye kuunga jamaa zake. Kule kutoa kwake ndio ikabidi ende haraka kwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na alikufa mwaka wa 20 wa Hijra, na alomswalia yeye ni Sayyidina Umar, na alizikwa Baqia katika makaburi sahaba, makaburi wanaozikwa masahaba, ndio mahali alipozikwa Zainab binti Jahsh. Na alipokufa na miaka 35 na mwaka na hadithi alipokea hadithi 10 kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hizi katika habari za Mtume kuzungumza mambo ya ghaibu, kujua katika watoto wake atakuja haraka ni nani, kujua katika wake zake watakaokufuata haraka ni nani, kujua baada yake yeye, kesho tutaeleza, kujua baada yake yeye afaye kuwa khalifa ni nani. Mtume pia ameshiria uongozi utakuwa kwa nani. Hizi pia kuna ishara za Mtume sallallahu alaihi wasallam, ameonyesha ishara zilizokuwa waziwazi ya kuwa yeye ataondoka na baada yake yeye atakayekuwa mwongozi ni nani. Na hili ndio jambo kwa mengine lina utata na matatizo. Kuna balaa khilafa ilikuwa ya Sayyidina Abubakar, wengine kwamba khilafa ilikuwa ya Sayyidina Umar, khilafa ilikuwa ya Sayyidina Ali. Je, Mtume alikuwa akibashiri na alikuwa akifahamisha katika uhai wake atakayekuwa mwongozi ni nani na khilafa zitakwenda vipi? Mtume ameweza mpaka khilafa Sayyidina Abubakar ataongoza vipi na ukhalifa wake utakuwa nini, mpaka khalifa Sayyidina Umar utakuwa vipi, ukhalifa Sayyidina Uthman utakuwa vipi, ukhalifa Sayyidina Ali utakuwa vipi, ukhalifa Sayyidina Hasan utakuwa vipi, ukhalifa Sayyidina Hussein utakuwa Sallallahu alaihi wasallam. Ikawa ile mambo yenda kama alivyopanga, kama Mtume ni ajenda amezipanga na mambo yaende hivi, lakini Mungu amemfungulia akamuonesha mambo ya ghaibu. Fala yudhiru ala ghaibihi ahadan illa man irtada min rasul. Mwenyezi Mungu alimridhia Mtume akamfungulia mambo ya ghaibu, na tutaeleza kuna mambo mengi ambayo mambo ya ghaibu. Kesho tutaeleza inshallah kwa hai na uzima namna gani ishara ya Mtume ingekuwa khalifa awe ni nani, na huyo khalifa atakayekuwa nani, ana mambo gani, au kwa lugha nyingine ana uzito gani. Na mengine jana tulielezwa na Ustadh Jafar masala ya kisa cha Fadak, na katika kesi kubwa ya Sayyidatina Fatima ni ardhi ya Fadak, shamba la Mtume sallallahu alaihi wasallam alipata Khaibar katika haki yake mfugo yake Mayahudi. Alipopata ile shamba la Khaibar, Mtume alipokufa, Sayyidatina Fatima akataka kwa haki yake, maana mrithi ni yeye peke yake, apewe nusu yake, kisha nusu nyingine ingelikuwa kwa watoto wa yake zake Mtume na yake Mtume, kuna Abbas, kuna Ali, ingelikuwa kuna Abbas. Ilikuwaje? Masala ya Fadak na shamba la Fadak ni Sayyidina Abubakar anasema, amemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, nahnu ma'ashara al-anbiya'i ma taraknahu sadaqa, sisi mitume tunachokiwata ni sadaka, la nura hatukithii sisi. Mtume anachokiwata ni sadaka. Ikachukuliwa lile shamba ikawekwa katika Baitul Mali muslimin, ikawasaidia masikini, ikawasaidia mafukara. Ndiyo namna ilivyokuwa ile shamba la Fadak. Lakini japo ile shamba la Fadak limekwenda huko, lakini Sayyidina Abubakar hakulichukua yeye. Kama Sayyidina Abubakar alikuwa ni mtu mbaya na mwizi, angalichukua yeye ile shamba la Fadak au angalirithisha watoto wake. Kama Sayyidina Abubakar alikuwa si mbaya, haya Sayyidina Umar naye pia hakulichukua yeye. Shamba likabakia kwa Sayyidina Abubakar, lisiuzwe lisende kwa mtu, kwa Sayyidina Umar akabaki kwa khalifa, Sayyidina Uthman akabaki kwa khalifa, mpaka kwa Sayyidina Ali naye akashika ile shamba la Fadak. Sasa Ali ameshika shamba lake, shamba la mke wake, kwa nini asilichukue mwenyewe shamba lake? Asiwaganyie wale watoto wake shamba la mamao lile. Sayyidina Ali pia akaleta vile vile katika Baitul Mali, likabakia vile vile katika Baitul, pia naye Sayyidina Ali hakulichukua. Kisha kama walikuwa pengine wao hawapendi Sayyidina Fatima, hangalikuwa watoa, sababu alikuwa Sayyidina Abubakar na Sayyidina Umar. Hakuna watu wanaopata pesa nyingi, hakuna watu katika ghanima wanaopewa ghanima nyingi, hakuna watu wanaopata pesa nyingi katika Baitul Mali kama jamaa za Mtume na watoto wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kiasi anachopewa Sayyidina Fatima, kiasi anachopewa Sayyidina Hasan na Hussein, hapewi mtu mwingine yoyote. Ilikuwa adhaafa adhaafa, akipewa zaidi kushinda watu wengine, mpaka Sayyidina Umar akawapa zaidi, mpaka mtoto wake Abdullah ibn Umar akafanya wivu, akamwambia Umar, babangu, wewe wampa zaidi Hasan na Hussein kuliko mimi, hawa wamenishinda kwa nini mimi pigana jihadi, mimi nimepokea hadithi mimi kama si wapo kwa sababu ya jihadi, wala uko wewe uko mbele, wala wewe ni kadhaa kadhaa, si wapo kwa sababu hiyo bwana. Mimi nawapa hawa zaidi kwa sababu hawa wapendekeza zaidi kwa Mtume, kwa sababu hawa babao ni bora kuliko babako, na hawa sababu ni wajukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hawa wapendekeza zaidi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wao kwa kiheshimu ile mahaba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wacha Sayyidina Hasan na Hussein, Usama bin Zaid alikuwa pesa zaidi kuliko Abdullah ibn Umar. Abdullah ibn Umar akalalamika, haya hapa wajukuu wa Mtume umewapa zaidi, hana huyo Usama. Kama Usama yeye apendwa na Mtume, aitwa hibu Rasulillahi ibn hibbi Rasulillahi, babake apendwa na Mtume na yeye apendwa na Mtume. Kwa ile mahaba ya Mtume ndio nimweka mbele zaidi. Kwa hivyo haya ni masala tunasema ni masala kufardia, ni masala yaeleweka, na lao ingekuwa kuna kosa, Sayyidina Ali alikuwa mwanachuoni na alikuwa na ilmu, na Abdullah ibn Abbas yuko pale ni hibrul umma, hangeweza kunyamalia Sayyidina Abubakar au Sayyidina Umar wafanye makosa bila kuwasahihisha lile kosa lililofanyika. Na inshallah tutamweleza Sayyidina Abubakar zaidi. Haya ndio katika kutia taaliki ni masala ambayo huzungumzwa, masala ya Fadak, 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 shamba Fadak, lakini hili ni kufuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sababu yale ni maoni ya mtu binafsi, ameona yeye ana haki ya kupewa, lakini kwa mujibu wa sharia ana haki ya kupewa, ni hilo tu. Sababu mitume yote hawarithiwi mali yao. Sayyidina Fatima aliona ana haki na masahaba wakaona sharia hairuhusu hiyo, wasimpe. Wassalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.